Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania raundi ya 12 uliowakutanisha Mbeya City kutokea Mbeya na Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka, timu zote zimeshambuliana, mchezo ukawa ni mtamu sana, tukashuhudia kile ambacho wengi wenda hawakutarajia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeweza kuzua maajabu mara baada ya kuona timu ya Mbeya City ikijipatia bao na timu ya Mbeya City wakapigwa red card, lakini dakika 45 za pili mambo yakaenda vile vile, hakuna timu ambayo imepata bao. Dakika 45 za pili, dakika 45 za kwanza Mbeya City wakajipatia bao. So naweza nikasema kwamba timu ya Mbeya City siku ya leo wamecheza au wameupiga mwingi sana. Simba wamepata penalty na penalty ambayo imekuja kupigwa na Chris Mushimba Mugalu amekosa, na aliyesababisha au msababishaji wa penalty ni mchezaji wao Kibu Dennis ambaye alitokea Mbeya City kabla ya kujiunga na Simba, lakini penalty hiyo wamekosa. Timu ya Mbeya City wamecheza wakiwa pungufu, lakini Simba wameshindwa kusawazisha bao hilo lililofungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, bao ambalo limefungwa na Paul Nonga. Yes, naweza nikasema siku ya leo Mbeya City wameondoka na pointi tatu muhimu wakiwa nyumbani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Mara baada ya matokeo hayo ambayo yametokea kwa siku ya leo, kitu ambacho najua mashabiki wa Simba inawauma sana kuliko maelezo. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga aliyekuwa afisa habari wa Simba, hajakosa ya kuongea. Kaposti picha yake akiwa na jezi ya njano na kijani, yani jezi ya Yanga, na chini ameweka caption nzito, anasema hivi: mkishinda tu mitandaoni yote ni dhihaka dhidi yangu, mkasahau mimi ni kitukuu cha rasuri. Haya, nendeni mkaposti visebengo vyenu, na leo timu lenu ni bovu, mmebakia promo ya wachambuzi wenu wa michongo tu, pumbavu wa head. Anasema bumbavu wa head. Naitwa Haji Sande Ramadhan Manara Sharif El Bugatti, Nna Nyie Wiki hii Makolo Kunyimb, kwamba Nna Nyie Wiki hii Makolo Kunyimb. Ndo ujumbe wa Haji Sunday Manara akiwananga Simba mara baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Mbeya City. Tukiangalia tangia ligi kuu ya NBC Tanzania imeanza, Simba walikuwa hawajapoteza mchezo na ni kwa mara ya kwanza kabisa Simba amepoteza. Msimu uliopita Simba walipoteza, lakini kwa msimu huu nako wameanza kwa kupoteza, huku watani zao wa jadi upande wa Yanga wamecheza michezo 12 wakiwa wamedraw michezo miwili na michezo 10 yote wameshinda. Na siku ya jana tulishuhudia timu ya Yanga wakipata ushindi dhidi ya Coastal Union ambao msimu uliopita iliwashinda, lakini leo hii au jana ile wakapata ushindi tena kwenye uwanja mgumu, uwanja wa Mkwakwani. Leo watani zao wa jadi upande wa Simba wao wamepoteza dhidi ya Mbeya City. Kichapo alichokipata Simba na iki alichokisema Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Utakuwa na maoni yapi? Isha kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.